5 years ya hiyo feeling manze. So ujamu upataga pia inspiration mingi, yani mi upata inspirations mingi sana kutoka sehemu mingi sana. So now nilikuwa inspired sana na watoto wangu. So hii mziki actually, nilikuwa inspired na watoto wangu kwa sababu kuna saa zile mtoto amezaliwa, anaanza kugrow, kuna zile milestones, daktari huzitaga milestones, zile wao monitor. Ukienda clinic wana monitor kama mtoto healthy ana grow, hizo ndo ma milestones wana monitor.
Progress ya mtoi pale.
Eh, progress. So kama kukaa chini, hiyo ni milestone. Kwanza kucrawl, hiyo ni milestone. Kwanza kutembea, kuongea, kutoa meno, those are milestones. Unaona, so nilikuwa nakaa chini naangalia watoto wangu wakigrow nini, so nikajiambia hizi milestones haziishagi, haziishagi.
Kweli.
Eh, haziishagi. As much as tumegrow, haziishi. Eh, so unaona, so ndo nikaanza kukumbuka zile vitu zote nilifanya for the first time. Eh, unaona kama mimi na Clemo kufungua studio Calif Records mara ya kwanza, hiyo feeling ilikuwa noma sana. Mimi kusikia ngoma yangu, kusikia sauti yangu for the first time kwa redio on air mara ya kwanza,
Hiyo feeling mazee.
Hiyo feeling ni yani out of this world manzee.
Ile siku napata gig yako ya kwanza mazee.
Eh, gig yangu ya kwanza, kupanda kwa stage nilipanda stage mara ya kwanza ilikuwa hizi gig, hii gig inaitwaje? Eh, kulikuwa na gig fulani ya Insider Magazine, walikuwa na hizi Livers Bash, zilikuwaga carnival kubwa end of the year. Hiyo ndio ilikuwa the first time nilipanda stage mara ya kwanza. Eh, so hiyo feeling noma. Feeling gani ingine?
Nimesikia umepozungumza mpaka kupanda ndege for the first time.
Yes, yes.
Yeah, waga na kwa feeling nzuri.
Kupanda ndege, so big up kwanza hiyo story ya ndege. Big up sana the late Bruce Odhiambo. Yeye ndio alitupandisha ndege KQ for the first time tukienda Mombasa. Hapo tumekaa hapo mna nunini manzee, tunaona kuna hizi mayogurt na wazungu wanamwagilia njugu. Eh, sasa kutoka mtaani tunashindwa jo, mambo Kunaendaje hapa?
Unaendaendaje hapa?
Unaona, kwenda Ulaya, kwenda Britain, kwa sababu UK ndo tulienda mara ya kwanza, yani noma. So yani hizi ni ma milestones yani zilikuja, so ilikuwa ngoma rahisi sana kuandika, kwa sababu zilikuwa just
Kuandika, aha.
Ni vitu ambavyo una relate vile na vile safari imekuwa.
Aha. So kabla tupishe Amani Aila, swali fupi tu ambalo linaniwashawasha.
Yes.
I mean, hujawahi, kwa sababu kuna wale najua mlikuwa nao katika wakati ule waka kutokana na ile pressure, wajua mziki siku hizi mbio kweli, wakajitoa.
Pressure ya maisha.
Eh, pressure ya maisha, pressure ya mziki, mziki pia umeevolve vile tumesema pale. Wewe bado uko na hizo guts na hiyo confidence mazee for 25 years?
Eh, unajua my first interview ya kwanza, my first interview, Hiyo feeling, niliambia watu napenda mziki.
Hiyo feeling, eh?
Eh, so the only way ningeprove napenda mziki ni my longevity, unaona, kwa sababu most of the time watu hujua, ah, hawa wasanii hawa ni pesa tu, hawa ni fame wanafuata. But I had to prove, ilibidi to prove mimi Clemo, ilibidi to prove tunapenda hii mziki ukweli. So the only way tungeprove ni ndugu yangu yuko hapa.
Tunapata habari zetu za sasa, alafu tukirudi tunamalizia na Jua Cali. Na of course pia we kama uko na swali kwa 22277 mazee, hebu tuambie hiyo feeling kusikiza ngoma ya kwanza ya Jua Cali ilikuwaje? Ilikuja ikawa kabisa national anthem kabisa huu wimbo.
Nakumbuka buda hii ni noma hii ni yani mupanda stage hivi.
Yani ile kelele ukuaga hapo ganoma.
Niliona pale nilikuwa nakufuatilia ni kazi zako pale ukiwa pale Bongo at 30, nilikuwa nafuatilia sana. Wakati DJ aliweka Bidii Yangu, niliona kama crowd nzima iliinuka kwamba unajua this song is timeless kwa sababu tunajituma kila siku.
Kila siku, kweli.
Yeah, every time tunajituma, mazee. Na every time when you win unasema, "Mazee, bidii yangu, mazee." Najua kwamba Sagoda amehusika, lakini bidii yangu pia.
Ndio hiyo.
Unaona, eh?
Inanikumbusha hukumu wakati fulani nikifanya mid morning in my previous station. Hiyo ndio ilikuwa ndio sig tune. Ikifika saa 4 tukiingia, lazima tuanze na hiyo.
Ndio hiyo.
Msikilizaji akisikia hiyo anajua hapa sasa ni wakati wa kuchapa kazi, kujituma hapa na pale. By the way, is it your favorite song? Will you say kwamba kwa hii span yote ya 25 years, hii ndio ile song yenyewe ukiamshwa? Of course I know uko na nyingi. Is this the topmost? Ama nakuuliza swali gumu, najua uko na kazi.
Swali ni ngumu. Mzee, swali ni ngumu kwa sababu pia kuna Ngeli ya Genge, kuna Kwa Heri, yani noma noma. So yani kila song imeplay part yake kwa career yangu. Unaona, kwa sababu my most important song, siwezi sema song napenda, but the most important song ilikuwa ni song ya kwanza, Ruka. 'Cause kama si hiyo, hamngewahi sikia Bidii Yangu, hamngewahi sikia. After tu hiyo song ya kwanza, vile watu walinikubali, everything else ika
Jua Cali, 25 years kwenye game. What is your lowest moment katika industry? Because changamoto nazo huwaga zipo kila mahali.
Yes.
What is your lowest moment katika industry in 25 years?
Damn. My lowest moment was kuna na hii pia ita inspire kila mtu actually, mpaka wasanii. My lowest moment was kuna time kulikuwa na deal fulani, kulikuwa na campaign, vile sisi majina hiyo product. So tukaenda for interviews, wasanii kila mtu unaitwa mmoja mmoja nini. So hiyo ofisi yao unaweza ona main road. Unaona, so unaweza ona wale watu wanakuja, wale watu wanakuja kwa ofisi, unawaona. So either unakuja na gari ama ukitembea, which was my thinking baadaye. So unaona, so mi nikafika kufanyiwa interview nini, Jua Cali, tunapenda mziki zako, nini, maswali. So kuna madam mmoja akaniuliza swali moja very interesting. "Which car do you drive? Uko na gari gani?" Na mi kumbuka nimepanda matatu. Hiyo ni 2000 and 2003.
Kule nyuma kule.
Mi nimepanda matatu pa nikapanda juu mpaka kwa ofisi. So I think waliniona nikiingia juu.
Walikuwa na
So nikamwambia tu ukweli tu, mi nimepanda matatu nimekuja hapa. Kwa hizo siku hakukuwa na Uber nini, labda hizi taxi za kawaida. But pia hakukuwa na pressure that time, so nilipanda tu matatu. So wakaniambia ile the common statement.
Kwamba tutakucontact.
Don't call, don't call yeah.
Sisi ndio tutakupigia. Jua Cali, don't tell me mpaka leo hawajakupigia.
Hawajanipigia. So
Ai wazee.
Yani nilitoka tu hapo kwa sababu nilikuwa tu peke yangu. Pole pole nikarudi, nikapanda matatu, nikarudi home. So kufika nyumbani, yani jo nikaanza kulia manzee. Yani nalia jo, yani nalia. So mama yangu akaniambia, "Tulia." Yani kila kitu na time ya, kila kitu na time.
Let me now be that madam. Which car are you driving now? Sisi hapa you can promise hatukukuona ukiingia. That one you can be sure, hapa hatuoni barabara.
Yes. Niko na Chrysler sasa.
Nilikuwa nimeambiwa Niliambiwa hapa, yule jamaa msimuone hivyo.
Uliambiwa?
Yule jamaa there's even a friend of mine ali Alikuona, was it Kilimani yesterday? Yesterday or the day before? Sema, "Ah, nimepitana na huyu bingwa."
Ofisi iko huko.
Kwa hivyo Jua Cali, kwamba that being your lowest moment, do you think kwamba hawakukujudge kwa sababu ya uwezo wako wa kimziki, lakini walikujudge kwa sababu walikuwa wanadunisha brand yako?
Yes, kwa sababu kwa nini kwa hii tumekuja kufanya campaign ya product fulani, kwa nini unaniuliza mambo ya gari? Unaona? So pia nikienda kutoka nyumbani nikienda saa kufika studio pia kina Clemo akaniuliza vipi. Mama Clemo akaniuliza, nikamwambia mi yani nimeulizwa swali lingine noma, yani nasikia vibaya, Imenishusha.
imenishusha sana.
But now nilikuwa niko na support system nzuri sana. Wazazi wangu, wazazi wa Clemo wakaniambia, "Ah, tulia. Haina noma, haina noma.
Gari litakuja tu.
Wewe tu
The same question, Okumu, maybe nikiligeuza kidogo. Your best moment?
My best moment was nilishinda around 2006, kulikuwa na hizi Chaguo la Teeniez. So nikashinda best role model.
Oh, wow.
Which now to mimi ilikuwa beyond the music. Hata hiyo time nilikuwa hiyo time bidii yangu ndio ilikuwa imelipuka. So to me that's my best moment kwa sababu hii award ilikuwa beyond the music. Hii ilikuwa ni huu jamaa anatuinspire, huyu jamaa ni role model wetu. So hiyo vile nilishinda hiyo award, nilishika hivi, that was hiyo ndio the
Bana, tuko na legend Jua Cali mazee. Tunamaliza interview na hatuwezi maliza bila kusikia sauti yako. Wewe ni shabiki wa Jua Cali, unaweza tuambia ulianza kusikiza kazi za Jua Cali since when mazee? 0719012700 iko nambari yetu ya simu this morning ndani ya Maisha Concert Friday. Zungumza na Jua Cali in the building mazee. Unaitwa nani, kutoka wapi? Radio Maisha, mambo vipi?
Hello, Radio Maisha.
Wanakuita nani mwa ndugu yangu?
Ukilifo Ngoma Mulia Kakamega kutoka Maoda.
Zungumza na Jua Cali hapa.
Hello, Jua Cali.
Ndugu yangu, ni aje?
Ah, fiti sana mazee, tunakuenzi sana.
Ah, shukran, shukran sana ndugu yangu.
Yaani toka hapo zamani nikiwa mdogo nasikiza ngoma zako.
Yes.
And you can imagine up to now game, yani ina hit ku hit. Yani unadhani game ya jana lakini ni yani Yani inachapa kuchapa.
Yes. Ah, ndio hiyo, ndio ndugu yangu. Nashukuru sana manze kwa hiyo support. Shukran sana.
Radio Maisha, hello.
Vipi Doc?
Mambo poa, Okumu na Sakali, tuko na legend hapa Jua Cali. Wasemaje baba?
Cali.
Yeah, ni aje buda?
Ah, fiti sana hapa. Naitwa Maisha kutoka Laikipia. Buda, mimi msanii, shabiki wako shakiki.
Yes.
Wallahi ngoma nataka tu furaha yako. Hiyo ngoma na hii Baba Lao.
Noma, noma sana ndugu. Shukran sana ndugu yangu.
Kwanza hii Baba Lao mimi nilisumbua nao sana. Nilisumbua nao wasichana sana.
Sema ni pesa sana.
Jua Cali wazee.
Hawezi neka chini.
Bro, Jua Cali mimi nakwambia wimbo Baba Lao. Ah, mabinti niliwasumbua sana. Nikishavaa ma bling bling zangu hapo na makofia na nilikuwa naweka earrings zile za kuweka zile. Ambia mazee mimi ndio Baba Lao.
Hawezi neka chini.
Hawezi niweka chini. Victor, mambo vipi?
Radio Maisha, hello.
Mambo vipi? Zungumza na legend hapa Jua Cali in the building baba.
Legend Jua Cali.
Buda, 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 ni aje?
Legalize it, miti ni dawa.
Yeah. Ndio wale mang'aa.
Mang'ang'o.
Ndio hiyo, ndio hiyo ndugu yangu, au sio?
Nakuaje Jua Cali?
Ah, ni aje, ni aje?
Hapo unabonga na Vikia hapa Mwasenali kutoka Ruai.
Yeah.
Mimi napenda ngoma zako manze, ulianza kuimba hadi before nizaliwe, lakini nazikubali. Haina noma, shikilia tu hapo hapo.
Amezaliwa akakuta kwamba tayari Jua Cali yuaimba. Sylvia, mambo vipi?
Niko poa, Okumu na Sakali, mkoje?
At least, at least
mtoto wa kike.
Oh, Jua Cali.
Ni aje?
Poa sana. Najua tunapenda kila ngoma yako, hakuna yenye tutachagua tuseme ilikuwa safi.
Noma.
Ama ilikuwa mbaya.
Yes.
Yote ni safi.
Yes.
Unapiga kazi nzuri.
Shukran sana.
Hata wakati umeingia huko kwa siasa bado uliendelea kupiga kazi. Tuko mbele pamoja.
Thank you, thank you, thank you. Unajua Cali aliingia politics, mzee.
Ashanipeleka politics.
I was actually to ask that question by the Jua Cali.
Yes.
Unajua normally tukiwa na artists hapo tunawauliza kwamba mashabiki wako unawapikia nini, watarajie nini kutoka kwako.
Yes.
So for a legend who has been in the game for 25 years, I don't know if that question is still relevant.
Yes.
Ama, but of course kabla ya hapo kuna wasikilizaji kadha wa kadha hapo wanasema wanasikiliza. Wengi wanasema tu Jua Cali, mkali wao anaitwa Gian Dishon, anasema anasikiliza. Alafu kuna huyu anasema wewe utabaki legend. Okay, Sniper Kenley anasema he will always be our legend forever. Anasema anasikiliza kutoka Lugari, Kakamega. Kisha kuna huyu anasema wengi wanasema wanafuatilia, anasema legend Boniface Mutua, asante. Alafu Ngenge wa Uasin Gishu anasema anasikiliza. Kisha wa mwisho hapa kutoka anaitwa Alex Mauti kutoka Maro, Kisii County, anasema anasikiliza. Jua Cali, ile swali la wale ambao ni mashabiki wako na unaona wengi wanasema atabaki our legend.
Yes.
Sasa watarajia nini kutoka kwako? Unaingia politics, unakaa pale kwa mentorship mambo mambo pale, ama bado unaendelea kupika pika vitu pale?
Bado napika, definitely. But mimi sipendi, yani sina damu ya politics.
Yeah.
Okay.
Unajua kuna wale watu wanapenda politics.
Politics, yeah.
Yani mimi si mmoja wao. Mimi nafuatilia tu kwa background, but siko, yani sipendi politics kabisa.
Okay.
But watu watarajie tu, as long as tuko na uhai, watu watarajie. Namalizia album yangu ya sita.
Okay. Wow.
Ndo naipika pika sai pole pole.
Yeah.
Watu expect tu bado mziki tuendelee tu mbele. Alafu na the biggest now thing ni hiyo mentorship hiyo.
Mentorship ile.
Pale ofisi zetu ziko Kilimani, ziko open 24/7. Wasanii wanapitia guidance nini kuongelesha, mi niko hapo tayari.
Sasa 20, 25 years, Jua Cali, kuna hili swali ambalo watu wengi watataka kujua.
Yes.
Mziki unalipa? When you look back, ukiangalia tangu ulipotoa ngoma yako ya kwanza, umesema ilikuwa inaitwaje vile? Ruka, eh?
Ruka,
Ile ya kwanza.
Yeah.
Mpaka sasa hivi, mziki unalipa?
Yes. Mziki unalipa. Unalipa vizuri sana. So mi singekuwa hapa kama mziki haulipi. Yani mimi almost 99% ya pesa yangu imetoka tu kwa mziki.
Oh, okay.
But now kitu kubwa ni hii. Unajua naweza sema mziki nalipa, mtu sasa aseme "Ah, wacha niingie mziki ndio nitengeneze pesa." Kitu muhimu ni heshimu tu kazi yako. Heshimu kazi yako na hii kazi Itakuheshimu.
Itakulipa. Discipline.
Hii kazi itakuheshimu.
Yeah.
Ukiheshimu pia itakuheshimu.
Itakuheshimu, yeah.
Through that
Okay.
utapata pesa hivyo. So yani, alafu kitu muhimu sana, lazima tu ujitume.
Yeah.
Yani vile nyinyi mnaamka hapa asubuhi kuja kazi, ndo lazima pia tu msanii amke, si uingia kwa studio. Yani tunaingia kwa studio asubuhi na tunatoka, mutoka kwa studio saa 3 ama saa 4 usiku. Almost every day. So yani lazima ujitume, hakuna kitu rahisi.
Oh yeah. Jua Cali, tukimalizia, umekuwa kwa game for that long. Unadhani kwamba serikali inaweza saidia vipi industry ya music so that we can take it to the next step?
Yes. Mi naweza jibu hivi. Unajua the music industry ni kama tu industry ingine. Ni kama industry ya wakulima, ni kama industry ya daktari. So kwa hivyo yani government support, kwa sababu ni industry. Vile tu government inapatia wakulima support yote, ndio lazima pia industry ipate
support.
Ipate support in terms of labda vitu kama royalties, unaona, kuhakikisha tu kuna environment wasanii wanaweza tengeneza pesa. Yani si lazima msanii kila saa apande stage atengeneze pesa. Yani ukistream, yani kukwe tu na mikakati ziekwe.
Yani kuko na environment ukistream unatengeneza pesa yako vizuri.
Music Copyright of Kenya imewasaidia hata?
Wanalipa, saa zingine hawalipi.
Niliwahi ona kuna siku niliona Khaligraph Jones sijui alipata 2,000 sijui hata.
Yani unaona, yani mara leo nasikia imefungwa, mara tena imefunguliwa. So yani ni muhimu tu government iekelee mguu yake chini.
Okay.
Kila kitu kiwe sawa.
Jua Cali, lako la mwisho as we wind up.
Yes, langu la mwisho ni nataka kwanza kuwashukuru sana Radio Maisha. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Yani mmekuwa supporters wangu, nimekuwa hapa, yani nimekuja, yani kutoka Radio Maisha ianze, nimekuwa nakuja interviews hapa sana.
Nakumbuka na tukilaunch studio mpya. Wewe ndio ulikuwa guest wetu hapa.
Yes, ndio nilikuwa guest hapa tukiperform hapa.
Yeah.
So nataka kuwashukuru sana, alafu nataka kushukuru Mungu pia kuniweka hai, kunisaidia nini. Alafu kushukuru fans wangu wale pia wako live hapa. Na fans wangu tu wote wale wanasikiza pia radio. Nataka kuwashukuru sana. 25 years si mchezo.
Yeah.
Manze. Na mimi bado mimi nikipanda stage, yani kelele ni ile ile.
Yeah.
Yani, mtu anaweza fikiria ni kama mimi ndo msanii nimeanza. Yani noma. So sijai chukulia kitu for granted. Na mimi huambiaga hata before nitoke stage, mimi huambia mafans wangu, yani nashukuru sana.
Yeah.
Hata sisi tunakushukuru sana bana. Unajua nilikuwa naongea hapa na Okumu, nilikuwa nakumbushana kwamba huyu bingwa bana amekuwa ni kama rafiki wetu sasa.
Yes, yes.
Kwa sababu Ni rafiki yetu kabisa.
si kama rafiki.
Kumbuka wakati ule wa ile launch bana, ukija ukitumbuiza pale nje, you know, wewe ni miongoni mwa wasanii wachache sana kupata nafasi ya kupiga densi na CEO.
Ni noma, ni noma.
Tunashukuru sana. Na hata wepesi wako wakati tumekutafuta umekuwa mwepesi kuja.
Yes,
unajua kutafuta legend bana, unapiga simu ukijiuliza, "Hey, huyu jamaa ako wapi kwanza? Kwanza hapa ako wapi?" Unajua?
Kwanza jamaa anasema mimi najulikana tayari. Interview ya kazi gani?
Kazi gani?
Kwanza unaniamsha asubuhi ya nini wewe? Ningekuwa traffic, lakini unajua sasa Radio Maisha ni nyumbani. Yaani mimi hata mkiniambia nikuje hapa saa 10 nitaamka.
Asante bwana. Tunashukuru sana.
Hii kazi yako mpya unaipata wapi?
Iko online, iko kwa albamu yangu ya tano.
Okay.
Inaitwa Utu Uzima. Nili take time kushoot video yake kwa sababu nilikuwa najaribu kujiuliza tashootaje hii video.
Yeah.
But now hii opportunity ya kwenda ndio ikanipatia opportunity.
Bongo
Hata niko na mshikaji hapa anaitwa Rashid.
Yeah.
Yeye ndo alishoot, yeye ndo alidirect hii video kabisa, anaitwa Rashid.
Yeah.
So nilitake opportunity nikasema, nikienda hii tour, wacha ni document everything, then ndio ikuwe kama official video.
Okay.
Jua Cali mazee. Shukran sana legend mazee. We appreciate.
Shukran sana. Au sio?
Oh yeah.
Yes.
Oh yeah, amekuwa ni Jua Cali bila shaka, and of course kazi kuntu sana. Tuko na Drizzy the DJ and of course ni Maisha Concert Friday, Okumu na Sakali. Dakika ni nusu saa kabla kufika 4 kamili jamani. Of course inapigwa mpaka 4 kamili, lakini kikubwa ni kwamba lazima pia upande wa pili tuhakikishe kwamba unapata hela mzee, unapata senti, sio Sakali?
Unajua msikilizaji, tulikuambia kwamba hatukai sana, ukadhani kwamba ni mzaha. We said that wakati tulianza kipindi kwamba hatukai sana. Sasa hapa tunapakua hela kwa mpigo sana, yaani tunapakua senti kwa mpigo sana kwenye Lucky Box. Msikilizaji, shilingi zako 20 hizo ama shilingi zako 40, 60, 100 zinaweza kukupatia hadi shilingi 300,000. Imagine umepata 20K ama 30K ama 50K ama 90,000 ama shilingi 100,000. Inawezekana kwenye Lucky Box, msikilizaji. Kwa hivyo jamani, shiriki sasa, usiseme oh, laiti ningejua, oh, ningekuwa na uwezo. Sasa uwezo gani? Na tunasema kwamba bid moja ni shilingi 20 peke yake, lowest amount ile. Hivyo inamaanisha tukishiriki mara tano, that is only 20 times 5 which is 100 bob. Na kushiriki ni rahisi tu, chukua simu yako, bonyeza star 889 hash. Unabonyeza star 889 hash. Wakati unabonyeza star 889 hash, unaletewa pale maboksi sita. Sikiliza hapa, kuna box number 1, number 2, number 3, number 4, number 5 na number 6. Sasa kazi yako ni kuamua ni box gani ambalo unataka kuchagua kati ya maboksi sita. Unaweza amua mimi nataka box number 1, maybe utapata ndani 29,000, ama ukaamua unataka box number 4, labda utapata ndani 50K, ama ukaamua box number 6, labda utapata 100,000, ama ukaamua box number 5, labda utapata 78,000. Kwa hivyo baada ya kuchagua ni box gani unachagua, kuna kipop up kinakuja, weka pin yako ya M-Pesa, weka okay, unajipatia nafasi ya kujishindia hadi shilingi 300,000.
Bila shaka na usahau kabisa kwamba jamani, ushindi mdogo ni shilingi 1, ushindi mkubwa ni hadi shilingi 300,000. Sasa wewe kile ambacho unahitajika kukifanya, kama alivyosema kakangu Sakali, ni kwamba lazima umehitimisha umri wa miaka 18 na zaidi kabla hujazama ndani ya Lucky Box this morning. Yes, mambo vipi Charity?
Poa sana.
Friday yako inakupeleka vipi mami?
Inanipeleka poa.
Bila shaka na Okumu na Sakali hapa ndani ya Radio Maisha.
Yes.
Hebu tuambie ndani ya Lucky Box this morning umetembea na box nambari ngapi?
Nimetembea na box number 3.
Box nambari 3, ehe.
Nimecheza mara mbili.
Umecheza mara mbili.
Yes.
Ukapata kitu gani mami?
15K.
15,000.
Yes.
Umesema mara mbili, box nambari ngapi limekupatia 15,000 mami?
Number 3.
Box number 3. How do you feel?
Yes. I'm feeling very well. I'm happy.
Bye, mpaka umeangusha kizungu jamani.
Umesema kwamba Kiswahili hakingetoka vizuri.
Ndio.
Jamani, Charity, Charity.
Asanteni sana.
Safi.
Charity, Charity, we are happy when you are happy. Kuna mwenzako ambaye amekuwa akishiriki na hajashinda. Labda unamwambia kitu gani jamani?
Naambia wamama wenzangu wajaribu wacheze mchezo ya box. Ni ya ukweli.
Shukrani sana Charity, 15K ziko ndani bila shaka. It's Friday, it's end month, this weekend is finally here. Pesa zipo ndani ya Lucky Box. Kama unataka shopping pia inapatikana. Kile ambacho unahitajika kukifanya ni kwamba unabonyeza star 889 hash, ni kwamba una dial star 889 hash.
Baada ya kubonyeza star 889 hash, msikilizaji, imagine hata hiyo 15,000 ukipata saa hizi tunajua kwamba itakusave pakubwa sana. Kwa hivyo jamani, bonyeza star 889 hash. Baada ya kubonyeza vile maboksi yapo sita, la kwanza La pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Sasa kwa raha zako unaamua ni boksi gani ambalo unataka. Kumbuka katika haya maboksi una uwezo wa kujipatia hadi shilingi 300,000. Imagine umechagua box number 6 kwa mfano, umepata ndani 90,000.
Oh, yes.
Ama umechagua box number 3 pale umeweza kujipatia 58,000. Ama box number 1 pale umeweza kupata 20K. Ama box number 2, number 4, number 6. Yani ama box, msikilizaji, ni wewe unakuwa mjanjezi unacheza na hayo. Kuna mwingine atakwambia alishiriki mara moja na akashinda. Kuna mwingine mara mbili kama vile umesikia mami pale, mara mbili amepata 15K. Kuna mwingine atashiriki mara sita, mara saba. Kwa hivyo ni kwa raha zako msikilizaji, na unaweza kuwa mjanja, unabadilisha badilisha maboksi. Kuna mwingine anaganda na box nambari 1, naamua mimi namba 2 mwanzo mwisho, mwingine namba 4 mwanzo mwisho. Kwa hivyo ujanja hatutakufundisha wewe, kwa sababu tunajua wewe ni mjanja zaidi.
Oh, yes.
Star 889 hash, maboksi ni sita, chagua moja, alafu kwenye ile pop up weka pin yako ya M-Pesa, weka okay, you stand a chance kujishindia hadi shilingi 300,000.
Bila shaka na dakika ni 25 kabla kufika 4 kamili. Hizi dakika 25 ambazo zimebaki ukitumia vizuri, ushindi mdogo ni shilingi 1, ushindi mkubwa ni hadi shilingi 300,000. And of course remember kwamba unaruhusiwa kushiriki na maboksi yote sita, moja baada ya nyingine. Kwa hivyo hii inakupa nafasi ya kushiriki as many times as you may want, and of course inazidisha nafasi zako za kuweza kuwa mshindi. And of course remember kwamba lazima umehitimisha umri wa miaka 18.